Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, karibu tupo na Mikoi Kisugu, shabiki ndakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas. Tumekuja kupiga naye story kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans Kariakoo Derby. Bwana Sheikh Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Swau muhimu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiimani sio muhimu, lakini kwa mapokezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio najua. Yes.
Shukrani sana bana, tuanzie hapo mchezo wako dhidi ya Young Africans. Umekuwa mteja mara nyingi, mara nne mfululizo umeweza kupokea kuchapo kuelekea mchezo huu, hali ipoje kwako?
Kwanza sijajua mchezo unachezwa muda gani na wakati gani, kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa safari, nilikuwa
Mchezo huu utapigwa saa 1 dakika 15.
yaani sijajua muda gani. Hivyo vitu vyote natakika mimi nirudi nyumbani nijiridhishe mwenyewe.
Utulie.
Na kukaa kutulia kupitia kwenye ratiba ya bodi ya ligi.
Ndio.
Baada ya kugundua kuna mchezo Simba anacheza tarehe 8 hususan saa 1 ndio nitakuwa na uwezo wa kuzungumzia. Lakini sasa hivi nakudanganya mwandishi na watazamaji wako kuzungumzia mchezo, kitu ambacho sina hakika kwamba kweli tarehe 8 kinafanyika. Lakini kikubwa kama nilivyokuwa nasema, tarehe 8 najua ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo focus yangu, target yangu kuangalia kwamba kuna nini tarehe 8, kwenda kutoa support juu ya mama yetu Samia Suluhu, juu ya wake zetu, juu ya watoto wetu. Ni siku muhimu, ni siku muhimu ambayo mimi binafsi na appreciate sana hiyo siku, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa mwaliko mkuu wa mkoa wa Arusha naweza nikawa Arusha tarehe 8 kwenda kutoa support katika siku ya wanawake.
Usiniambie kama hutakuwepo katika mchezo.
Nimesema hivi, tarehe 8 kwangu ni siku kubwa sana. Mama yangu kipenzi Zuhura Ali binti Nabii anasherehekea siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Kimsingi mimi kama Kisugu nakwenda kutoa support kwa wazazi wangu. Nimechukua muda mrefu kuzungumza sana katika siku ambayo nilifurahi sana, machozi yakanitoka, siku ambapo nilipomshuhudia msemaji wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe anakwenda kumzawadia mama yake mzazi leo.
Ally Kamwe.
Nilitamani nami nifanye, lakini kwa sababu ya uwezo na nafasi sina. Maana yake Ali amekwenda kujua thamani ya mama. Kwa hiyo tunapokwenda kusikia kwamba siku ya wanawake duniani, lazima ujue thamani ya wanawake ikoje kwetu. Kwa hiyo kwangu tarehe 8 ni kwa support ya kina mama duniani.
Sawa, turejea hapo hapo Kisugu. Na unanikwepa kwepa kidogo, hutaki kuzungumzia huu mchezo. Tumemwona bwana ndugu yetu ambaye anacheza namba 1 pamoja na Ateba. Dese Mukwala amekuwa na kiwango bora dhidi ya Coastal Union kuelekea mchezo wa dabi. Labda kama unapewa nafasi ya kumshauri Fadlu Davids amwanzishe nani? Aondoke na wote au achukue mmoja?
Kwanza siwezi kumshauri tu kwa sababu ya dabi, na siwezi kumshauri katika mchezo wowote ambao namna ambavyo mimi naweza kushauri, lakini kimsingi kwa sababu mpira ni taaluma. Mmoja wa wataalamu ambao sisi Simba tumwamini ni Mwalimu Fadlu. Yeye ndio anajua namna ambavyo kumtumia Ateba, na yeye anajua ndio namna ambavyo kwenda kumtumia Dese Mukwala.
Mukwala.
Na ndio maana katika wachezaji ambao wana magoli mengi kwenye Simba wanakwenda kumzungumzia Dese Mukwala.
Mukwala.
Lakini ukienda kuzungumzia mchezaji ambaye hana uhakika wa 100% kusema kucheza katika Simba ni Dese Mukwala. Kwa hiyo swala la kwanza, nani aanze, nani acheze, nani asicheze, mimi nafikiri bado litabaki kumwachia mwalimu wetu Fadlu Davids Guardiola Mwembamba, yeye ndio anaweza kuamua. Lakini kwangu ukiniambia swala la Mukwala, nitakwambia moja mastreka bora hivi sasa. Ndio striker ambaye amecheza kwa muda mchache sana na magoli mengi. Ndio striker ambaye amecheza dakika Ateba amecheza zaidi ya dakika 1500 na something, 1100 na something.
Kushinda Ateba.
Dese Mukwala amecheza dakika kama 885 na magoli 8. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Mukwala akipewa nafasi anaitumia vizuri zaidi. Kwa hiyo swala la kucheza bado nitamwachia mwalimu kwa sababu game approach yeye ndio anajua. Unajua, ngoja niwaambie waandishi, yako maswali mnakwenda kuuliza, mbaya zaidi mnakwenda kuuliza watu ambao si wa mpira, wanakwenda kujibu kwa kukurupuka. Lakini kwenye football ni science. Game approach, opponent wako ndio moja sababu kujua mchezaji gani nimtumie katika hiyo game.
Lakini nyinyi si mshamfahamu mpinzani wenu.
Dese Mukwala, Leni Ateba wote ni mastriker na wote wachezaji wa Simba. Lakini mchezaji nani Fadlu anawapanga kutokana na mahitaji. Tunacheza na opponent wa aina gani? Madefender wao wana kali ya ipi? Madefender wao wanapenda nini? Mfano, unacheza na timu ambayo inapenda sana kupress kutumia madefender wake, lazima uanze na Ateba. Ateba ni defender, ni center forward ambaye hana kariba ya kutembea kwenye box, kukimbia box. Ateba ni aina ya nani striker ambayo anytime anapenda kucheza ndani ya box. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na mabeki wa aina ambao wanapenda kwenda kupush team kwenda kushambulia, unapokwenda kumchezesha Ateba, maana yake unakwenda kulazimisha defender wa opponent wako wasende mbele kushambulia, kwa sababu wanapokwenda kushambulia watamwacha Ateba. Maana yake Ateba alipobaki kwenye box lako, akabaki kwenye madefender wawili, unakwenda kupunguza kazi ya nani wachezaji wako kwenda kushambulia na nani na mpinzani, kwa sababu madefender wawili atakapobaki na Ateba, maana yake unakwenda kutoa chance, sio kupungua namba katika kushambulia.
Pinzani.
Hapa lazima utembee na Ateba, lakini Mukwala unapenda kumtumia muda gani? Mukwala unaweza kumtumia kwa namna moja au mbili. Ukakuta kuna madefender wala kalba wao huwa wanapenda sana kucheza kwenye aina 18 kwenye box. Mukwala lazima aende kwa sababu Mukwala akae kwenye 18. Mukwala ni mtu ambaye anatembea kulia na kushoto. Kwa hiyo defender anapokwenda kuhama, unakwenda kulazimika striker anakwenda kuhama Mukwala, unaweza kulazimika lazima ufanyeje? Uame naye.
Waminaye.
Unapokwenda kuhama naye, maana yake 9 na 10 unawapa 10 na namba 8 unawapa nafasi ya kufanyaje? Ya kusogea kwenye box. Kwa hiyo mwalimu anapokwenda kumtumia mchezaji mmoja, kuangalia mahitaji ya mchezo, nini inahitajika na mchezaji gani anahitajika katika mchezo.
Sawa, leo nilikuwa nikisikiliza baadhi ya vipindi mbalimbali vya redio. Nikamsikia mmoja ya mchambuzi akisema Simba ni underdog kwa Young Africans. Geoffrey, ulimsikia? Kama hujamsikia mimi nakwambia, amesema hivyo.
Sikumsikia, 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 sikumsikia. Lakini mpira umevamiwa. Si kila mtu ambaye unamuona anakaa kwenye mic ujue ni mtu wa mpira.
Ukiwa unamaanisha nini?
Underdog umezungumzia kwenye engo ipi?
Amekuwa Simba akifungwa mara kwa mara na Young Africans.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga na Tabora, Yanga underdog?
Tabora sikamfunga Yanga mara moja.
No, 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 ngoja, ngoja. Yanga na Tabora, Tabora underdog.
Hapana.
Yanga amefungwa na nani mwingine?
Azam.
Nani underdog?
Anachokimaanisha yeye kwa maelezo yake mara kwa mara.
Mpira umevamiwa shekhe. Unajua shida yenu nyinyi waandishi online, mnamwamini mtu ambaye yuko kwenye studio. Hiyo ndio shida yenu, lakini iko hivi, nenda kwenye takwimu sahihi. Wenye kujua mpira kwenye bara la Afrika, maanake Tanzania inabaki kuwa nchi, Afrika inabaki kuwa bara. Kuna ubora wa Tanzania na kuna ubora wa mabara. Sikiliza vizuri hapo.
Nakusikiliza.
Huwezi ukambeba mtu kwenye ubora wa Tanzania hali ya kuwa ukasahau katika ubora wa mabara ambao yeye ndio anafanyaje? Unambeba. Lenki za kafu zinachukuliwa katika mizunguko yote ya ligi yote. Baadaye maana yake nini? Tunakwenda kwenye linki ya kafu. Unachukuaje? Maana yake kila mmoja anayeshiriki kwenye ligi, kuna muda wanabebwa wanakwenda kushiriki kwenye mashindano ya kafu baada ya kufanya vizuri kwenye nini? Kwenye ligi. Unapokwenda kwenye mashindano ya kafu, kafu wana lenki zao. Sasa leo ukisema Simba underdog, nenda kamchukue Ally Kamwe alafu mweke na Geoffrey. Chukua kauli ya Ally Kamwe wakati yuko katika uwanja wa International Airport. Anasema Simba wamejidai sasa hivi wamebaki na ukubwa wao kwa sababu wao ni wasita kwa ubora kwenye bara, wa saba kwenye ubora bara la Afrika. Ndio kichaka ambacho anachojidaia. Maneno ambayo namnukuu nani? Ally Kamwe, Simba.
Ally Kamwe.
Sisi yeye wakati huo anasema tunakwenda kumfunga MS Alger, tunakwenda kuchukua nafasi namba 5 kwa ubora kwenye Afrika, tunakwenda kuchaka. Sasa mchukue Geoffrey mweke kulia, mchukue Ally Kamwe mweke kushoto, afu muulize nani mko hivi.
Lakini yeye kwa fact yake sasa bwana Kisugu, yeye amezungumzia kwamba umefungwa mara nne.
Fact ya kwake unaikubali unaikataa?
Na sasa nataka nikusikilize wewe. Yeye amesema mara nne mfululizo, kwa maana katika huu mchezo wa tarehe 8 Simba anaingia kama underdog kwa sababu amefungwa michezo minne mfululizo.
2012 unakwenda karibuni 2013, Dar es Salaam Young Africans anafungwa na Simba ndani yake goli 5, lakini Yanga anaendelea kuwa bingwa. Ambao Simba Yanga alichukua ubingwa miaka mitatu mfululizo. 2014 15 anakwenda kuchukua ubingwa Azam. 15 16 ubingwa anakwenda kuchukua Dar es Salaam Young Africans. Ukipiga mahesabu Yanga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wakati huo ukiingia kwenye takwimu halisi za nchi ambako yeye amesimama, maana yake lini alizungumza kwamba Yanga ni underdog kwa Simba? Alizungumza?
Na tumemsikia haya leo.
Nasema alizungumza hayo, nyinyi mmemhoji?
Sisi tuko posta
Hapana.
Hauna habari kwamba Yanga alifungwa mara 4 mfululizo na Simba ndani yake zikawa 5 akamfukuza mchunga.
hapa kama dakika 20 hivi
Tena 5 bila.
2-12.
Ukubwa wa mjomba
hapa mbele je.
huwezi ukafa kwa ukubwa wa dada na kaka. Kodi hiyo.
Kuelewa hapo Kisugu.
Huwezi kunielewa hiyo kodi.
Fafanua kodi sasa hiyo.
Ukubwa wa soka kwenye bara la Afrika unapatikana wapi? Tanzania au Afrika?
Ukubwa wa soka kwenye,
Bara la Afrika.
yaani ili utambulike wewe timu yako ni bora.
Nasema hivi, ubora sahihi kwenye soka kwenye bara la Afrika. Kuna ubora wa Tanzania na kuna ubora wa Afrika. Yupi anakuwa bora katika wawili?
Yule wa Afrika kwa maana kwenye zile renki za CAF.
Simba na Yanga kwenye ranki za CAF nani bora?
Simba.
Nani ana dogi Simba na Yanga?
Ah, sasa yeye hajamaanisha hivyo.
Ah, tulia wewe, tulia wewe. Wewe nenda kamwambia Geoffrey asibabaishe.
Kamaanisha kwenye hii dabi ambayo mnakwenda kucheza.
Nasema hivi, Geoffrey asibabaishe. Shida nyinyi mnaamini ambacho hakitakiwi kuaminiwa.
Na kaipa nafasi Young Africans.
Mwache aipe nafasi, matakwa yake na mtazamo wake. Wewe nenda kamuulize Geoffrey unakufa lini, akikujibu njoo chukua hela.
Nimuulize nini?
Wewe unaondoka lini katika dunia, akikwambia kesho kutwa njoo chukua hela. Kama hana uwezo wa kujua anakufa lini, anaweza kujua matokeo ambayo yanakuja siku 4 zinapita au siku 7.
Watu si wanapima ubora wa vikosi. Kwa wao wanavyotizama kwa jicho lao, wanaona kabisa kama Young Africans bado wana kitu hivi.
Kawape hongera. Kawape hongera. Kawape hongera. Pamba wakati anacheza Tabora na Dar es Salaam Young Africans, Geoffrey alisema nani anafunga?
Alisema Pamba anafungwa, akisema kwamba na Tabora.
Tabora nimekuuliza. Na Yanga alikuwa anacheza.
Sikia Pamba. Na Tabora sikufuatilia kipindi hicho.
Uko utaki unanikimbia. Uko utaki, nenda kapekue klipu zake.
Alisemaje? Nikumbushe tuendelee.
Ah, nenda kapekue, nenda kapekue. Wao unaozungumza kwenye redio yao, yuko mtu sasa kumtaja nishatamka Simba anakwenda kufungwa mechi ya kimataifa chini ya goli 5-6.
Na matokeo yake.
Acheni haya. Simba leo ananing'inia pale. Shirikisho barani Afrika iko juu, anaendelea. Ratiba imeshatoka, tunamsubiri.
Lakini Kisugu, tarehe 8 kuna Dube miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi wana magoli mengi katika ligi kuu.
Siwezi kujua tarehe 8. Tarehe 8 ndio kinaambia akili yangu na focus yangu iko katika siku ya kina mama duniani. Arusha.
Kisugu, mbona kama swali la tarehe 8 unalikwepa sana?
Mimi niko Arusha. Niko na mkuu wa mkoa wa Arusha, Paulo Makonda.
Unataka kuniambia kwamba kama Simba ikishinda itakuwa ni zawadi tosha kwa mama?
Mmoja katika wakati ya wakuu wa mikoa bora kabisa Tanzania ni Paulo Makonda. Siku hiyo ukiwa na Arusha, moja ya sifa yake, jioni ukishatoka kufuturu, nyama zinauzwa bei rahisi, tunakwenda tunagonga nyama.